Wa bandari hii mpya ni takriban bilioni 157, lakini kreni hii ambayo inashusha hapa pamoja na vipati vingine vitakavyoshushwa Dar es Salaam, jumla yake ni bilioni 85. Sio hela ndogo, karibia euro milioni 37 kwa uwekezaji huu. Vifaa hivi kama nilivyokuwa nikisema mwanzo vitaenda kuifungua bandari yetu ya Mtwara, kwa sababu meli nyingi zilizokuwa zinakuja hapa zilikuwa zinakosa uwezo wa kushusha mizigo mikubwa, kwa sababu nyingi zilikuwa hazina kreni. Sasa kreni ambazo zitakuwa hapa, kwa hiyo meli haina haja ya kuja na kreni yake kama hii, inakuja meli kama meli na kreni hizi zitatumika kushusha. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa bandari hii inakuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa ambazo mizigo inayoshuka hapa inaweza ikawa sio tu ya Tanzania, lakini hata nchi za jirani, Msumbiji, Malawi, zinaweza zikashukia hapa zikaendelea na safari.
Na meli nyingi kama unavyosema, na hii yote ni kwa sababu ya uwekezaji ambao umefanyika hapa. Tunaona tuna gati mpya la mita 300 na meli sasa zimeshaanza kuja. Sasa hivi tunaweza tukahudumia hata meli mbili za makaa ya mawe kwa wakati mmoja. Kwa hiyo fursa ni nyingi na mitambo inazidi kuongezwa. Kwa hiyo sisi kama watu wa bandari tuko tayari kuhudumia mzigo huo, lakini nishukuru pia serikali ya mkoa na serikali ya wilaya kwa sababu nao wamekuwa bega kwa bega na sisi katika kuhakikisha kwamba bandari inafanya kazi zile ambazo zinatakiwa na kwa ufanisi zaidi. Kwa mfano mwaka ambao tumefunga mwezi wa 6 tarehe 30 tuliweza kuhudumia tani 592,000. Unaweza kuona ni kiasi kikubwa zaidi ya lengo kwa asilimia 56 ambayo tulikuwa tumejiwekea. Lakini sasa hivi huu ukiwa ni mwezi wa pili, wa 7 na wa 8, tushahudumia zaidi ya tani 200,000. Kwa hiyo ukiangalia ukija kujumlisha na huu mwezi wa 9, nadhani hata malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea kwa bandari ya Mtwara na yenyewe tutaweza kufikia. Kwa hiyo mzigo ni mkubwa, ni kwa sababu ya uwekezaji ambao umeweza kufanyika.
Msingi tumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan namna ambavyo ameamua sasa kuifungua Mtwara. Sisi kama wanamtwara hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini na mkuu wa mkoa pia. Tunachotaka sisi ni maendeleo. Maendeleo yakionekana na ndio mji unatulia. Na niwaombe wananchi wa manispaa Mtwara Mikindani wote kwa pamoja tuwaombee viongozi wetu, yale ambayo tulikuwa tunatarajia sasa yanaonekana kwa macho. Lakini pia kwa vijana, hivi vinavyoendelea ni fursa kwao pia. Watembelee maeneo haya, wajue nini kinachoendelea, ili waweze na wao kwanza kujua kama kuna fursa, ili waje wakutane nazo. Lakini pia watusaidie kutusemea, wengi hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama vijana na vijana tulioko huko mtaani, hata na waandishi wa habari kwa ujumla, tuisemee Mtwara yetu mama.